Unasema nini?
Kichwa.
Kwa nini nywele zisisheviwe?
Nywele, yani bro, ni kichwa, ni kichwa na nywele vina ambatana kwa pamoja.
Sawa. Kuna lingine hapa. Kati ya mtu, kinywa, mdomo, sawa, na shingo, kipi kinakula chakula?
Mdomo.
Mtu kwa nini hali?
Mtu. Yani bro hiyo. Sijui kama.
Eti?
Sijui.
Kwa nini hujui sasa? Wewe ulaji?
Nakula.
Una kinywa, una mdomo, una shingo. Sasa ndo nauliza, kipi kinakula?
Yaani kwa ujumla mwili mzima unakula tu.
Nataka kitu kimoja, sio kwa ujumla.
Mtu.
Sawa. Kati ya sura, paji la uso na mtu, nani anavaa miwani?
Paji la uso.
Kwa nini mtu asivae? Yes bana, katika pitapita zangu nimekutana na watu hapa wakali, vijana ambao wamewiva. Bana, si mwingine bali ni MPM Kimbunga. Siku hizi wahuni wananiita 006 ndani ya B Mamba TV. Nyuma ya kamera amekaa mtu mbali Simon Oji. Na bro, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Kwa majina vipi?
Naitwa Kudo Msodoki, ukiniita Baba Jackson utakuwa hujakosea.
Yana hapa napo.
Mimi hapa nani naitwa Man Boy.
Man Boy. Upande mwingine huko.
Mimi naitwa Fali.
Na wewe?
Naitwa Yombo Msukuma.
Yombo Msukuma. Yep. Bana, bila kwenda mbali mimi naanza na Yombo Msukuma hapa hapa. Kuna msemo mmoja hivi ambao unanichanganya sana. Nataka urudie nitakapoongea, afu urudie faster. Sawa. Mwenyekiti wa kata amekataa katukatu kukata matikiti ya kata.
Rudilia kwanza.
Mwenyekiti wa kata amekataa katukatu kukata matikiti ya kata.
Bro, hiyo ni ngumu kabisa hiyo.
Haya. Nyingine nyepesi hapa. Nitasema na nitazidi kusema, maana nisiposema wataniwahi kusema.
Bro, mimi siwezi kabisa.
Oh, Yombo, hii nayo.
Yote kabisa hiyo, yani imekuwa ngumu kabisa.
Hivi mguu kwa Kiingereza wanauhitaji?
Yani sikuwa sielewi hata kitu chochote, hata kujua sijui.
Afu kwa Kiswahili?
Mguu si unaitwa mguu tu.
Hivi samaki anatembea?
Huwa anatembea.
Samaki waga anatembea. Oya bro, vipi?
Poa poa.
Mbona kinyonge sana?
Mimi nipo tu.
Nataka urudie msemo.
Yeah.
Mwenyekiti wa kata amekataa katu katu kukata matikiti ya kata.
Bro, mbona hiyo ngumu?
Ina ngumu kaka.
Yeah, labda ungejaribu kwanza kurudilia nyingine.
Nasema hivi, mwenyekiti wa kata amekataa katu katu kukata matikiti ya kata.
Mwenyekiti wa kata amekataa kukata. Bro, mbona ngumu hiyo bro?
Basi kuna nyingine hapa, sawa? Nitasema na nitazidi kusema, maana nisiposema wataniwahi kusema.
Nitasema na nitazidi kusema. Bro. Hiyo ngumu sana bro.
Sawa. Kuna lingine swali hivi. Hivi boda boda anaitwaje?
Boda boda. Kwa lugha gani?
Kiswahili.
Boda boda tu.
Alafu mwendesha pikipiki?
Kwa lugha gani kwani sasa?
Kwa Kiswahili.
Mwendesha pikipiki hivyo hivyo tu.
Hivi pikipiki waga ina breki au inarudi nyuma?
Waga na breki.
Hairudi nyuma.
Inarudi.
Kwa nini inarudi?
Hapo inaendana na mwendesha pikipiki sasa.
Unasema pikipiki waga inarudi nyuma.
Yeah, inarudi.
Na ina breki.
Ina breki.
Mtu akisema pikipiki yangu ina hand brake atakuwa amekosea au?
Atakuwa bado hajakosea.
Hajakosea. Yuko vizuri.
Yeah.
Afu mchezaji mmoja akivunjika hand brake waga wanamfanyaje?
Hand brake kwanza ndo nini bwana? Yaani hapo tutakuwa tunachanganyana. Ona mimi mwenyewe na shule shatupa huko.
Hand brake.
Yeah. Ndo nini? Hand brake mimi sifahamu bro, labda ungenielekeza kwanza.
Mbona sasa umesema pikipiki na hand brake?
Hapo simekubali kwa ujanja wangu tu.
Umekubali?
Pikipiki na brake, ila hand brake mimi sifahamu.
Yes bana, tunaendelea kuchapa mwingi ndani ya B Mamba TV. Uko nami MPM Kimbunga. Siku hizi naitwa 006. Bana, sijaja kinyonge. Bro vipi?
Poa poa.
Mbona kinyonge kinyonge?
Mimi nipo, tunakusikia.
Na msemo mmoja ambao unanichanganya, nataka urudie. Nasema hivi, mwenyekiti wa kata amekataa katu katu kukata matikiti ya kata.
Mwenyekiti wa kata amekataa katu katu kukata matikiti ya kata.
Nitasema na nitazidi kusema, maana nisiposema wataniwahi kusema faster kabisa.
Nitasema nitazidi kusema maana nisiposema hiyo imekwama hiyo mzee.
Aya, kuna swali jingine hapa. Hivi mbuzi waga anatafuna au anakula?
Mbuzi anatafuna na anakula pia.
Jibu moja.
Anatafuna.
Ng'ombe.
Anatafuna.
Hivi mbuzi kwa Kiingereza anaitwaje?
Mbuzi wa Kiingereza sifahamu kweli.
Nina shamba langu, nataka nitumie ng'ombe, lakini handbrake imeharibika, natakiwa nifanye nini?
Rudia kwa msemo.
Nina shamba langu nataka nililime na nitatumia ng'ombe kwa kulima. Handbrake imeharibika, nitafanyaje?
Utafanyaje?
Yeah.
Utarekebisha ili iwe sawa.
Nitarekebisha.
Ndio.
Ng'ombe anatumia handbrake.
Sasa kisha simama hivyo tayari ndo break yake.
Handbrake, handbrake.
Hiyo imekwama mzee.
Kuna jingine hapa. Kiatu kwa Kiingereza kinaitwaje?
Sifahamu kweli.
Hujasoma nini?
Nimesoma sijafikia kwa nani kwenye Kiingereza ndo.
Maji,
Maji. Hora kama sifahamu. Kama sisawa.
kikombe, kijiko.
Sijui. Sijui.
Hivi samaki huwaga anaogelea au anatembea?
Anaogelea.
Samaki anarudi nyuma au
Anasonga mbele arudi nyuma.
hakati kona?
Anakata kona.
Kwa nini anakata kona?
Anakata kona.
Anapedo au
Ana.
anatumia nini kwa kutembea?
Kutembea. Asemi kama anatembea, sema kwamba anaogelea, atembei.
Tunauliza anatumia nini kwa kutembea? Kule chini kuna mchanga.
Ana mchanga ndio.
Akifika kwenye mchanga si anatembea?
Atembei kwenye mchanga usika tembea.
Sasa kwenye mchanga anafanyaje? Analala au
Anasimama, sasa amekosa maji.
ana miguu?
Hana miguu
Sasa anasimama na nini?
na mkia.
Unasema anasimama na nini?
Nasema nani, nasema kwa tumbo lakini mkia vile vile namsaidia.
Naam, ikaja kutokea anataka kula, anatumia nini kula?
Natumia nini? Tumia mdomo.
Sasa wewe unatumia nini?
Mimi natumia
Mikono. Mwanadamu kama mwanadamu kwa kula anatumia mikono, samaki anatumia nini?
samaki anatumia mdomo.
Mbuzi, nguruwe.
Mdomo. Mdomo.
Kwa nini anatumia kinywa?
Kuna tumia kinywa. Kinywa ndo nini na mdomo ndo nini?
Ndio nauliza kinywa ni nini na mdomo ni nini? Maana anatumia mdomo, kwa nini asitumii kinywa?
Hapo nimeona kuja kwa tofauti maana yote ni kitu kimoja.
Kati ya mbuzi au kati ya mnyama na binadamu, nani ana kinywa na nani ana mdomo?
Wote wana mdomo.
Ya, umesema mwanadamu anatumia mdomo, mnyama naye anatumia mdomo. Sasa nikisema yule mdada ana mdomo sana, ile mbuzi ina mdomo, nitakuwa nimesema vizuri au vibaya?
Utakuwa hujasema vibaya.
Ndo nataka sasa nieleweshe, kuna midomo aina ngapi?
Na midomo aina mbili. Kuna mdomo wa jeuri na mdomo wa kulia.
Naam. Kwa hiyo mbuzi naye ana mdomo wa jeuri,
Mbuzi. Ya inawezekana.
analia sana.
Sasa na jeuri.
Yes, baadaye unasema
Mbuzi naye ana jeuri. Maana akipigwa fimbo asikii ni jeuri.
kwa ndo anatumia mdomo.
Ana mdomo vile vile na yeye.
Yes, baadaye endelea kunifuatilia. Naitwa 006 MPM Kimbunga, nyuma ya kamera amekaa Simon Ochi. Bana, kuna mwingine hapa. Bro, vipi?
Poa.
Mbona kinyonge?
Ah, nipo tu.
Wape kwanza mashabiki zako neno moja.
Neno moja kwangu, wazidi kuna nikufuatilia na channel hii hapa ya B Mamba MTV.
Yeah. B Mamba MTV. Hii hapa inaitwa B Mamba TV.
Okay.
Bana, kuna neno moja ambalo nataka unisaidie kuliongea. Nasema hivi, mwenyekiti wa kata amekataa kukata matikiti ya kata.
Ah, hiyo siwezi bro.
Kwa nini huwezi?
Ah, hiyo ngumu.
Hujui Kiswahili nini?
Nani Kiswahili na kifahamu ila hiyo nani siwezi hiyo.
Hapo hapo. Kati ya kaburi na sanduku, ipi inazikwa?
Sanduku.
Maiti je?
Ah. Hiyo nani inazikwa nayo.
Sasa mimi nataka jibu moja. Kati ya sanduku, kaburi na maiti, kipi kinachozikwa na kufunikwa?
Nani, kwa sababu ndani ya sanduku njo mna mtu, ndio mtu Yaani ukishachanga na ni sanduku na mtu njo tunaita kwa nani kwa pamoja ni sanduku.
Ila sijazungumzia mtu mimi.
Ndio mtu.
Nimezungumzia kati ya maiti, sanduku na kaburi. Au fanya nikuongezee, kati ya mtu, maiti, sanduku na kaburi, kipi kinafunikwa?
Mtu.
Kwa nini maiti sifunikwe?
Hiyo ngumu bro.
Ha? Kwa nini maiti sifunikwe? Yes bana, tunaendelea kuchiana mwingi ndani ya B Mamba TV. Kuna swali ambalo nataka kuuliza. Hivi kati ya samaki na kuku nani ana matumbo tumbo?
Wote.
Mayai?
Wote.
Kati ya kuku na bata nani anazaa?
Hapo hamna kabisa anaweza.
Hamna anayezaa?
Ndio.
Mbona wanaishi na watoto?
Wana nani? Wana totoana ni mayai.
Kati ya mbuzi na mwanadamu nani anazaa?
Wote.
Afu kujifungua?
Wote.
He baadaye tunaendelea kuchiana mwingi ndani ya B Mamba TV. Naam, kuna swali jingine hapa. Kati ya nywele na mtu nani anasheviwa?
Kichwa.
Unasema nini?
Kichwa.
Kwa nini nywele zisisheviwe?
Nywele yani bro ni kichwa, ni kichwa na nywele vina ambatana kwa pamoja.
Sawa. Kuna lingine hapa. Kati ya mtu, kinywa, mdomo, sawa, na shingo, kipi kinakula chakula?
Mdomo.
Mtu kwa nini hali?
Mtu. Yani bro yo. Sijui kama.
Eti?
Sijui.
Kwa nini hujui sasa? Wewe ulaji?
Nakula.
Una kinywa, una mdomo, una shingo. Sasa ndo nauliza, kipi kinakula?
Yaani kwa ujumla mwili mzima unakula tu.
Nataka kitu kimoja, sio kwa ujumla.
Mtu.
Sawa. Kati ya sura, paji la uso na mtu, nani anavaa miwani?
Paji la uso.
Kwa nini mtu asivae?
Mtu sura ndio inaivaa na ni miwani.
Hemu elewa swali, nimeuliza hivi. Kati ya mtu, paji la uso na sura, sawa, na macho, ipi navaa miwani?
Paji la sura.
Yes bana, ulikuwa nami MBM Kimbunga, siku hizi wahuni wananiita 006. Nyuma kamera amekaa mkali Simon Ochi. Tulikuwa na changamoto nyingi ambazo tumekwenda kuzipitia hapa. Fanya kama una subscribe. Bye bye.